Naitwa ndugu Frederick Mloe, ni mtaalamu wa mambo ya udongo, Taasisi ya Utafiti Kilimo Uyole. Leo hii tuko hapa na maafisa kilimo mbalimbali kutoka mikoa 24 ya Tanzania bara kwa lengo kuu moja. Lengo kuu lililotuleta hapa ni kuhusu uzinduzi na utoaji wa mafunzo ya kuhusu teknolojia mpya ya uchukuaji takwimu za kilimo hususani za mazao, ili uweze kuzitumia kuziingiza katika mfumo kwa kidigitali, hasa katika satellite, ili iweze kutambua unawezeje kujua mavuno kupitia hatua mbalimbali za mazao yakiwepo shambani. Kwa hiyo malengo madogo madogo katika mradi huu ni kuweza kupata uhalisia wa takwimu za farming system mbalimbali zinazopatikana katika kanda mbalimbali za kilimo. Na ndio maana jumla ya maafisa kilimo 120 na wasimamizi wao 24 tumekutanika hapa leo ili waweze kupata hayo mafunzo yanayotolewa na Chuo Kikuu cha Mohammed VI kilichoko Morocco wakishirikiana na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla wake wote kwa pamoja wanawezeshwa vitendea kazi vya kwenda kuchukua hizo takwimu. Leo hii maafisa kilimo wote wanapewa simu za kisasa kabisa ambazo zitaweza kuendana na huo mfumo kama kitendea kazi cha kuchukua takwimu katika maeneo mbalimbali wanakotoka. Mradi huu utaenda zaidi ya miezi 7 mpaka 8 kutokana na ukuaji wa mazao tofauti tofauti na nyanda tofauti tofauti. Kwa hiyo mradi huu unaanza kuanzia mwezi wa 12 kwenda mpaka mwezi wa 7. Gharama zote za mradi zinagharamiwa na serikali ya Tanzania ikishirikiana na serikali ya Morocco ili kuwezesha wachukuaji wa takwimu waweze kuchukua takwimu, waweze kusafiri. Hivi sasa takwimu za ukadiriaji wa mazao, mavuno zinafanyika kwa kuangalia maeneo yaliyopo na kutumia bwana shamba waliopo. Hao ndio wanaotoa takwimu, baadaye zinaunganishwa na kisha tunapata wastani wa mavuno, wastani wa acreage zinazolimwa na wastani wa malengo yetu tunapanga kupitia takwimu hizo, hasa kwenye eneo la kilimo. Sasa mapungufu katika mfumo huu tulionao ni nini? Hayawezi kuchukua mapana zaidi ya maeneo, hayawezi kuchukua mapana zaidi ya maeneo. Matokeo yake sasa unakuwa unapata takwimu ambazo zinawalakini kwa sababu zimeshindwa kuchukua baadhi ya maeneo ambayo umeshindwa kuyachukua. Lakini kupitia mfumo huu wa sasa hivi wa kisasa ambao unatumia satellite, hakuna eneo au zao litakaloachwa. Kupitia hizo hatua mbalimbali, wataalamu wanasema crop phenological stages za mazao mbalimbali ndio zitapelekea kutengeneza huo mfumo utakokuwa unafanya utambuzi wa kujua ni yield au mavuno kiasi gani katika zao lipi katika nyanda zetu zote za kilimo ndani ya Tanzania. Kwa hiyo huu mfumo unaenda kutoa zile kasoro au mapungufu ya mifumo iliyokuwepo ya awali. Lakini mfumo wa sasa hivi unatumia satellite, unakava maeneo yote, maeneo yote yataonwa na yatatolewa mapendekezo ya makadirio. Tumia mfumo huu kwa kukusanya takwimu na kuziingiza katika mfumo ili tu tuna model ya kwetu ya kuweza kutambua mavuno kupitia mfumo wa kisasa ambao ni satellite tool. Unatumia parcels kuangalia crop phenological stage, yani hatua mbalimbali za mazao kuanzia yanaota mpaka yanavunwa. Kwa kupitia hatua hizo mfumo utakupa wastani nini utaweza kukivuna baada ya kupata taarifa zake.
Kwa majina naitwa Kefas Samuel Sima, ni meneja mauzo wa kampuni ya OCP Tanzania Limited. Lakini miradi mingi ambayo tumekwisha tekeleza Tanzania. Anza na mradi mkubwa wa upimaji udongo katika ngazi ya mkulima almaarufu kama OCP School Lab, ambao sasa hivi mpaka sasa tumeshafikia mikoa 16 na tumeshafikia wakulima 160,000. Na sasa katika kuhakikisha kwamba zile taarifa za udongo tulizozipata zinatusaidia katika kuongeza uzalishaji, Tumekuja na mradi mwingine mpya wa mradi wa GIS, ufuatiliaji wa ukuaji wa mazao kwa hatua mbalimbali kwa kutumia teknolojia ya satellite. Lengo ikiwa ni kuweza kujua au kukadiria uzalishaji wa mazao husika. Na taarifa hizi zitatusaidia kuona kwamba je, ule ukadiriaji wa mazao ambao tunaotarajia, uzalishaji wa mazao ambao tunaotarajia kwa eneo tunaofikia kama nchi, kama eneo, kama kijiji, kama kitongoji, je, ndio ule ambao wataalamu wanatuambia kila siku? Kwa hiyo baada ya hapo taarifa hizi zote tukiunganisha na taarifa za udongo tulizonazo, tutaweza kutengeneza mbolea ambayo itafaa zaidi katika eneo husika.
Naitwa Okrani Chengula, ni afisa kilimo kutoka mkoa wa Rukwa. Leo tupo hapa kituo cha utafiti wa masuala ya kilimo Uyole kwa ajili ya kujifunza na namna ya kutumia vifaa vya kupima data au kukusanya data katika maeneo yetu ya kilimo. Hizi data tutakazozikusanya katika maeneo yetu zitatusaidia kuingizwa katika mifumo mbalimbali ambayo itasaidia katika kuhakikisha kwamba takwimu na taarifa mbalimbali za kilimo zinapatikana kwenye mifumo ya kidata tuseme au tovuti. Kwa hiyo uwepo wa mafunzo haya utasaidia kuongeza uhakika wa takwimu tutakazozikusanya shambani manual, lakini vile vile utasaidia katika kuongeza takwimu zitakazokuwepo kwenye mifumo iliyopo katika mkoa wetu na katika nchi yetu. Tukishakamilisha hizi takwimu zitatusaidia sana katika kukadiria uzalishaji wa mazao katika mkoa wetu kwa kutumia hizo takwimu tulizozikusanya, lakini vile vile kwa kuwatumia maafisa ugani ambao watakuwa wanapita mguu kwa mguu kuangalia uzalishaji uliopo katika hali halisi ya uzalishaji kwa mkulima.
Mimi naitwa Paulo Sheyo, natokea mkoa wa Katavi, ni bwana shamba. Mizi ya taarifa hizi zitaweza kutusaidia kuweza kupata mwendelezo au jinsi zao linavyoendelea shambani, na tutaweza kujua kwamba mwishoni mazao yatakuwaje. Kwa hiyo kumbe ni taarifa muhimu sana katika kupata mazao tarajiwa au tija itakayopatikana kulingana na zao husika. Kwa hiyo hiyo itaweza kutusaidia hata kujua kwamba uzalishaji wetu katika nchi au katika eneo fulani utakuwa kiasi gani kwa msimu fulani.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.